Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu wa Butoke-Media, leo pia uko nami Mwalimu Jofrey Mussa kwa masomo yetu ya siri za elimu ya kiungu. Nikukaribishe tuombe. Asante Baba yetu, mfalme wetu, kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kujifunza maneno yako matakatifu, katuongoze kwa jina la Yesu, amina. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, katika kipindi kilichopita tulijaribu kuangalia mgogoro wa kimetafizikia, kiepistemolojia, mgogoro ambao unazungumzia ni jinsi gani ya kufikia ukweli na jinsi gani ya kuamini ya kwamba huo ukweli ni halisia au huo ukweli wote ni halisi, lakini ni jinsi gani ukweli unaweza ukatusaidia kutambua kwamba kitu fulani ni halisia au ni halisi. Tukaona ya kwamba wote tumenaswa katika mtego mzunguko au katika mtandao mzunguko ambao tunarudi nyuma, tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Lakini suluhisho tukaona ya kwamba wanafalsafa Wakristo wote, Wabuza, Wahindu, wafanyabiashara na watu wapagani, watu wakana Mungu wote hawa, imani yao mfumo wao wote wa maarifa umejengwa katika imani, na swala la imani imebaki ni swala la uchaguzi. Kwa hiyo ni swala la uchaguzi. Je, tatizo ni katika uchaguzi? Tatizo haliwezi kuwa katika uchaguzi tu. Tukaona ya kwamba tatizo ni aina gani ya uchaguzi umeufanya. Je, imani ipi ulionayo? Hapo ndipo tatizo linapoanza. Unaweza ukawa una nia nzuri ya kuchagua, lakini ukachagua kwa kukosea. Kwa hiyo huu ni mgogoro wa kifalsafa. Lakini leo tuone imani na maarifa. Je, vina uhusiano gani? Imani na maarifa. Kimsingi tumeona huko kote watu wote au chanzo chote maarifa yanategemea imani. Sasa ukweli ni kwamba ili uweze kuwa na imani juu ya jambo fulani, kuna namna fulani ya ushahidi lazima uwe nao. Lakini wengine wanakubali, wanapokea pasipo kutegemea ushahidi. Lakini pia jambo ambalo linawafanya watu wawe hivyo ni mahali ambapo wanatoa ushahidi. Ni wapi pa kutoa ushahidi wa jambo fulani? Hilo pia limekuwa ni changamoto. Lakini sasa tunaona ya kwamba hata wewe ulipokuwa darasa la kwanza au ulipokuwa pale kindergarten, chekechea, mimi sifahamu, lakini mimi najua wakati ulipoanza elimu yako ya shule ya msingi haujui chochote. Kimsingi ulijenga imani yako kwa mwalimu wako. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Na hivyo taarifa zote alizokupatia ulijenga imani katika hizo taarifa. Na ninachotaka kusema ni nini? Ya kwamba wewe leo ungeendelea kuwa mjinga endapo usingeamini ya kwamba A ni A kama inavyoandikwa na ukaamini kwamba hii ni A au A. Kimsingi ulikuwa na nafasi kubwa sana ya kukataa, ya kusema kwamba hii sio A, na kama ungelikataa usingekuwa na maarifa, ungebaki kuwa mjinga. Kwa sababu gani? Usingejua lugha ya Kiswahili au lugha ya Kiingereza, lakini pia usingepata maarifa mengine, kwa sababu lugha ni ufunguo wa maarifa, pia ni njia ambayo inanisaidia kuwasilisha maarifa. Maarifa yanawasilishwa kwa njia ya lugha. Kwa hiyo lugha nilionayo inasaidia kuwasilisha maarifa. Kwa hiyo uliamini kwa taarifa ulizopewa, hivyo ukapata maarifa. Kimsingi ulikuwa na nafasi kubwa ya kukataa kusema hii sio mitochondria. Ulikuwa na nafasi kubwa ya kusema kwamba sijui kuna usanisi nuru. Ungesema kwamba kwa nini tusiite jina lingine, ila uliamini katika chanzo ambacho kilikupatia hizo taarifa, na ulipoamini ukapata maarifa. Lakini kwa upande wa pili ni hivi, ungeamini uongo usingepata maarifa, lakini kwa sababu uliamini vitu halisia, ndio maana leo una maarifa. Tutakuuliza habari za usanisi nuru au photosynthesis, utatuambia. Tutakuuliza habari za mitochondria, utatuambia, kwa sababu ulifundishwa katika vitu halisia, vitu vya kweli, na ukajenga imani katika vitu, ndio maana leo una maarifa. Vivyo hivyo maarifa na imani ni vitu vinavyotegemeana. Kwa hiyo ili upate maarifa, sharti uwe na imani na sharti uwe na ukweli. Kwa hiyo miongoni mwa ingredients au vitu vinavyounda maarifa au vinavyonifanya nifikie katika maarifa, jambo la kwanza ni lazima niwe na taarifa, lakini hizi taarifa lazima ziwe taarifa za kweli, na jambo la pili lazima niamini hizi taarifa za kweli. Kwa hiyo nikiamini uongo sitapata maarifa, na nisipoamini ukweli pia nitapata maarifa. Kwa vitu vyote imani na ukweli ndivyo vinaunda au vinavyonisaidia mimi kufikia maarifa. Katika kitabu cha Warumi ile sura ya 10 fungu la 17 linasema hivi, nitalirudia kulisoma, nimelisoma katika masomo yaliyopita lakini nitalisoma tena. Anasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Basi chanzo cha imani ni kusikia, au basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kunatokana na neno, maandiko. Kwa hiyo tunaona ya kwamba imani inakuja kupitia maandiko au taarifa za kweli kuhusu Kristo au taarifa za Kristo. Hapa ni katika upande wa neno la Mungu au katika upande wa imani zetu za kidini ambazo kila mtu anayo pia. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia. Sasa tuone katika kitabu cha Ibrania yeye anasema nini? Katika kitabu cha Ibrania yeye anasema maneno haya. Kitabu cha Ibrania 11. Ibrania 11 ile fungu la 3. Yeye anasema hivi, Paulo akiongoza Roho Mtakatifu anaandika, maana no, nimesoma katika sura ambayo sio sahihi. Kwa hiyo anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Anasema kwamba imani ndio inasababisha. Anasema kwa imani twafahamu, yani sisi kwa sababu ulimwengu wakati unaumbwa hatukuwepo, lakini leo tunafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa. Tunafahamu kwa jinsi gani? Anasema ni kutokana na imani, kwamba kupitia imani sisi tunapokea taarifa za kweli zinazozungumzia kuhusu uumbaji, kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo sisi tunaamini, na tunapoamini zile taarifa tunapata kujua. Luka wakati anaandika kitabu cha Luka aliandika akisema maneno haya katika Luka ile sura ya kwanza fungu la 3 na la 4, anasema maneno haya. Anasema Luka alikuwa anaandika hizo taarifa kwa jinsi gani? Anasema alijitahidi sana kutafuta hakika ya mambo hayo ambayo yaliandikwa. Anasema hivi katika fungu la kwanza, anasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadisia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, na ni huyo Luka anasema, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yote yale uliyofundishwa. Kimsingi anachotaka kusema ni kwamba Luka alikuwa akijitahidi kutafuta uhalisia au uhakika wa mambo ambayo yamekuwa yakifundishwa katika maandiko ambayo wanadamu wameandikiwa. Kwa hiyo anasema kwamba ametafuta kupata kujua usahihi wa mambo hayo, na mambo hayo yalipokelewa kwa imani. Sasa anasema nami nimejitahidi kuyaleta kwako. Sasa ilikuwa ni kazi ya kwako na ya kwangu mimi kuamini hizi taarifa au kuzikataa. Lakini tunaona pia katika kitabu kile ni kitabu cha Yohana wa kwanza 3 ile fungu la pili. Yohana wa kwanza 3 ile fungu la pili anasema hivi: wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Tunasema kwamba wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado, bado haijafunuliwa, bado haijadhihirika, haijawa wazi sana. Anasema bado, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Anasema ya kwamba bado haijadhihirishwa, kwa maana bado tunaenenda kwa imani. Lakini anasema kwamba hii imani, anasema twajua, lakini twajua kwa jinsi gani? Kupitia maandiko, kupitia ufunuo wa Mungu. Anasema tunajua. Sasa tunajuaje? Anasema kwa kuamini ya kwamba tutafanana naye. Kwa hiyo imani, unaona jinsi inavyoleta maarifa, inanijengea imani ya kuamini taarifa, na hizi taarifa ninapoziamini ninapata kujua, ninapata maarifa. Sasa tuende katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili 5 na ile fungu la 7. Wakorinto wa pili 5 lile fungu la 7. Anasema maneno haya, tukianza na la 6. Anasema hivi: basi siku zote tuna moyo mkuu, tena tunajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Basi siku zote tuna moyo mkuu, tena twajua ya kuwa wakati tuwapo hapa katika mwili tunakaa mbali na Bwana. Fungu la 7 sasa anasema nini? Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kumbe Paulo anajua Ya kwamba tupo hapa kwa mwili. Tena anasema tunakaa mbali na Bwana, lakini anasema tuna moyo mkuu. Tuna moyo mkuu. Huyu moyo mkuu umetokana na nini? Umetokana na imani tulionayo kwa Kristo. Imetokana na imani tulionayo katika neno la Mungu. Na imani hii ndio imetufanya tujue ya kwamba tuko hapa kwa mwili na hivyo tunatarajia nini? Anasema ya kwamba fungu la 8, lakini tuna moyo mkuu nasi tunaona ni afadhali kutokuwamo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo tena ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, tunajitahidi kumpendeza yeye. Tunajitahidi kumpendeza kwa sababu gani? Tunayo imani tuliyoijenga kwake. Kwa hiyo imani inatusaidia kupata maarifa ambayo tusingeyapata pasipo kuamini. Wakati huo huo maarifa yananifanya nielewe au niamini. Kwa lugha nyingine tunasema hivi, hautamjua Mungu ikiwa hautamwamini. Lakini pia wakati huo tunasema ya kwamba hautamwamini Mungu ikiwa hautamjua. Ndio maana katika kitabu kile cha Warumi 10 fungu la 17 ukisoma mpaka la 19 nakuja kusema ya kwamba basi watamwaminije yeye wasiyemjua? Na watamjuaje wasipohubiriwa? Nasema watahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo nasema kwamba watu hawawezi wakamfahamu Mungu wasipohubiriwa, wasipofundishwa, wasipopewa ukweli. Kwa hiyo lazima wapewe ukweli, lakini ukweli wauamini. Wakisha uamini, anasema watamjua Mungu, na wakimjua Mungu watazidi kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maarifa yananisogeza, yananifanya nimjue Mungu. Hauwezi ukamwamini Mungu ikiwa hautamjua, na hautamjua Mungu ikiwa hautaamini Mungu. Kwa hiyo lazima ujenge mtazamo wako katika eneo hilo. Kwa hiyo mfumo wote wa elimu duniani wote umejengwa katika imani. Nashangaa sana watu wanashindwa kuamini Biblia, wanaamini vitabu vya biolojia, wanaamini vitabu vingine vya utafiti. Nami nawauliza, kwa nini mnaamini katika utafiti au katika vitabu vya duniani ambavyo vinatokana na maandishi ya mwanadamu, msiamini katika ufunuo wa Mungu? Je, watu wengi wamekuwa wakiuliza maswali ya kwamba je, Biblia inaweza ikathibitishwa au maandiko matakatifu? Je, maandiko matakatifu yanaweza kuthibitishwa kisayansi? Nami nakuuliza, maandiko hayo ya kisayansi, je, wewe umeyathibitishaje? Unasema umeyathibitisha kwa dhanio, na mimi nakwambia dhanio ni bunio, ni akili, ni kufikirika, ni nadharia za kufikirika zisizo na ukweli wa moja kwa moja. Unajenga kwanza imani, unajenga imani katika bunio lako, ndio maana unapata maarifa. Kwa hiyo mwanasayansi au msomi yeyote yule anayeamini katika kitabu chochote kile kilichopo duniani akashindwa kuamini Biblia, anajisaliti mwenyewe, anajidanganya, kwa sababu kwa kupata maarifa hayo aliamini. Na sasa Biblia nayo inahitaji iaminiwe, na kwa sababu Biblia inahitaji iaminiwe, imani ni ufunguo wa maarifa. Sasa nitamshangaa mwanadamu ambaye anaamini katika kitabu cha biolojia na kuamini taarifa hizo, halafu akaniuliza swali la kwamba Biblia haiwezi kuhakikiwa kisayansi. Nami nakuuliza, hizo taarifa za kisayansi ulizihakiki wapi? Atakwambia nilizihakiki kwa kuziamini. Tutarudi katika Biblia, nami nitakuuliza ya kwamba Biblia, je, unatafuta nini ili uihakiki? Utaniambia kwamba unahitaji kitu cha ziada, utafiti katika maabara. Hauwezi ukapeleka Biblia katika maabara ili upate usahihi wake. Lakini sayansi ni sehemu tu ndogo ya ufunuo wa kile ambacho Mungu ameruhusu wanadamu waweze kumjua Mungu hata kupitia njia ya kisayansi. Kwa hiyo sayansi ikifasiriwa vizuri au ikitafsiriwa vizuri, inafunua na kuturejesha katika ufunuo au kutambua tabia ya Mungu kupitia maandiko matakatifu. Kwa hiyo imani ni ufunguo. Imani ni ufunguo wa kupata maarifa, na maarifa ni njia pia ya kukuza imani yako. Kwa hiyo imani lazima iwe ni ufunguo katika ukweli wowote ule, na vinginevyo tutabaki katika ujinga. Kwa hiyo mifumo yote ya elimu. Sasa angalizo ni hili, nimekwisha kusema tangu mwanzo, mifumo yote ya elimu duniani yote imeweka mizizi yake, na watu wote wenye imani hizi za kimetafizikia na kiepistemolojia juu ya uhalisia na ukweli wako tayari hata kufa kwa ajili ya kweli hizi. Na kwa sababu hiyo wanajitahidi sana kutengeneza mazingira kiasi kwamba hizi imani zao ziweze kufundishwa mashuleni na katika taasisi nyingi za elimu kwa hawa watoto, kwa hawa wanadamu, Kwa hiyo imani hizi za kimetafizikia na kiepistemolojia ndio zimejenga mifumo mingi ya elimu ulimwenguni. Kwa hiyo ni kujitahidi kuwa makini sana katika aina ya elimu ambayo tunaipokea. Tutakapokuja kujikita katika uwanda mpana wa maandiko matakatifu au elimu ya Mungu na kusudi lake hasa, ndipo tutajua ya kwamba elimu ni nini hasa katika maisha ya mwanadamu na kwa nini tuwe na elimu. Mungu akubariki sana. Wakati mwingine tutakapokuja kujikita katika eneo hili, wakati ujao tutajikita katika sehemu ya pili ya kipengele hiki cha imani na maarifa. Kipengele hicho tutaona kwamba imani ipi, ndiyo somo letu litakavyokuwa, imani ipi au imani ipi ni sahihi, au unaweza kuwa na uhakika gani na imani nilionayo? Tuombe. Asante Baba yetu kwa ajili ya somo hili la leo tena. Utukuzwe maana umestahili sifa na utukufu. Tena katika mchana huu na katika masaa haya utukuzwe wewe. Endelee kutuongoza na kutufundisha ili jina lako likainuliwe, ni katika jina la Yesu, amina. Bwana akubariki.